Kwa sababu tulizungumza ajenda ya hao wanaoita mbwa watu. Hivi kwa mfano ukimwambia mwanaume wako kwamba bwana, nashukuru kwa hapo uliponifikisha, lakini tisa kumi yote yaliyotokea ni mafundisho tumejifunza. Kwa vijana wengine wasije wakafanya upumbavu kama huu. Tubaki hawa tuwanunulie soda na Pepsi tu. Pepsi tu.
Wakina nani hao?
Hawa hawa wanaotuita mbwa. Pepsi tu. Yana kweli kwa upande wa kufanyiwa ubaya, mambo ambayo hayana ukweli kwa upande wa kutengenezewa mabaya. Hii tumepitia. Sisi wakina Lugano tumepitia. Mimi nasema mambo yaliyotokea 2010, mimi niliyasamee bure. Niliyasamee bure, najua. Kwa sababu kwa nini niliyasamee bure? Mimi nasali. Ndio maana niliyasamee bure. Tunarudi pale pale kwenye Agano Jipya na Kale. Japo aliyenifanyia yale anaamini sijamsamehe. Ndio maana hata salamu anisalimia anaogopa. Kwa nia ya kujua mimi sijamsamehe, lakini mimi nimesamehe. Nimesamehe. Mwandishi, mimi niliitwa yani katika mazingira ya kikawaida mpaka Mungu kunipa hekima, Mungu kunipa ujasiri wa kusamehe ni mmoja sana kwa lile tukio, kwamba haiwezekani mtu akakwambia akakushawishi njoo uishi na mimi sehemu fulani, kwa sababu hiki kitu ulichokifanya huko nyumbani umeshaishiwa kisa mimi. Alafu unafika kule anakutengenezea mfumo wa kusema wewe ni jambazi sana, sijui unamiliki silaha, sijui nini. Yani lile lile. Mimi nimekaa gerezani siku 24. Siku 24 gereza la Mpechi, Njombe huko.
Kwa nini?
Kwa sababu ya haya tunasema joto la roho, mapenzi, joto la roho, kupenda ni upofu. Mwandishi, kupenda bwana ni upofu sana.
Kwa nini?
Ni upofu. Unajua una uwezo wa kumfikiri, kufikiri kwamba huyu ndiye chaguo langu. Kwa hiyo acha niuze hata kitanda ili amalizie mitihani yake. Kumbe yeye anasema huyu ndiye daraja langu, acha auze kitanda nimalizie mitihani yangu. Si umeelewa vizuri? Hii password. Si umeelewa vizuri? Aha, sasa hapo kama inafikia wakati huu, inatakiwa Mungu tu atende. Atende miujiza, atende maajabu, na nafikiri amenitendea. Maana niliweka